Kuna watu wengi leo hii wamezidiwa, wapo hoi kiafya, wapo hoi kiuchumi, na wengine wamekata tamaa, na sio kwa sababu matatizo walionayo ni makubwa. La hasha, ni kwa sababu macho yao yote yako kwenye tatizo. Wanaangalia ukubwa wa deni, wanaangalia ugumu wa maisha, wanaangalia maneno ya watu, wanaangalia wale waliowakataa, wanaangalia mlango uliofungwa, wanaangalia ukubwa wa ugonjwa unaowasumbua. Ndio maana wamekosa nguvu, wamekata tamaa, kwa sababu ukilitazama tatizo muda mrefu pasipo kuchukua hatua, linaonekana kubwa kuliko lilivyo. Lakini leo nataka nikufundishe jambo kupitia mfano wa kiumbe mdogo sana, anaitwa panya. Ukimkuta panya ndani ya nyumba yako na ukaamua kumfukuza kwa kutumia ufagio, panya hafikirii ufagio ni wa brand gani, wala hafikiri mtu anayenifukuza ni tajiri au maskini, wala hafikiri kama mtu anayenifukuza ni mwanaume au mwanamke, ni mkubwa au mdogo. Panya huwa na jambo moja tu kichwani mwake: kimbilio ni wapi? Shimo liko wapi? Njia ya kupona iko wapi? Sehemu ya usalama iko wapi? Na ndiyo maana mara nyingi panya hupona kwa sababu hakukaa kuchambua tatizo, huwaza suluhisho kwanza. Watu wengi wanapokutana na changamoto wanakuwa analysts wa tatizo. Utasikia akisema, tatizo langu ni kubwa mno, ugonjwa wangu ni mkubwa, ugonjwa wangu ni hatari na ujua mimi, yule aliyeniumiza ni hatari, hali yangu ya uchumi ni mbaya sana, nimechelewa sana, nimezidiwa sana, mimi siwezi. Lakini hawaulizi swali la muhimu: kimbilio ni wapi? Solution iko wapi? Nani anaweza kunisaidia? Nianzie wapi? Ni hatua gani nichukue leo? Wengine hawashindwi eti kwa sababu tatizo ni kubwa. Hapana, wanashindwa na kwa sababu ya namna wanavyolifikiria tatizo. Kwa sababu ukikaa ukihesabu ukubwa wa mlima, hautaupanda, utauona mlima ni mrefu sana. Ukikaa ukitazama giza, hutaona nyota. Ukikaa ukilia juu ya mlango uliofungwa, kamwe hautaona dirisha lililo wazi. Ama ukilia kwa sababu ya tatizo ulilonalo pasipo kuchukua hatua, kamwe hautaona solution ya hilo tatizo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 62 mstari wa 8: enyi watu, mtumainieni Mungu daima, mfungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Mwisho wa kunukuu. Sikia hilo. Si neno linasema Mungu ni option. Neno linasema Mungu ni kimbilio letu. Yaani unapobanwa, kimbia kwake. Unapochoka, kimbia kwake. Unapokosa majibu, kimbia kwake. Unaposhindwa, kimbia kwake. Watu wengi hukimbilia stress, wengine hukimbilia pombe, wengine hukimbilia hasira, wengine hukimbilia kukata tamaa na kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Lakini mtu mwenye hekima hukimbilia kwa Mungu. Ukikutana na tatizo hata kama ni kubwa kiasi gani, jiulize maswali haya. 1. Naweza kudhibiti nini sasa hivi? 2. Ni hatua gani naweza kuchukua ili kuliondoa tatizo ama kulipunguza in a positive way? 3. Hatua ndogo ya leo ni ipi? 4. Je, ni nani anaweza kunisaidia hata kama ni ushauri wa kimawazo? 5. Je, tatizo hili linanifunza nini? 6. Kimbilio langu ni wapi? Ukijiuliza haya, unakuwa problem solver. Usiwe mtu wa kusema kwa nini mimi? Kwa nini sasa? Kwa nini hivi? Kila siku ni mimi tu. Mungu ameniacha. Ndugu hawanisaidii. Wananisingizia. Wananionea. Hawanipendi. Anza kusema, sasa nifanye nini? Nianzie wapi? Nitatokaje hapa? Mungu ananiongozaje? Leo huenda una ufagio mbele yako. Ufagio wa madeni, ufagio wa rejection, ufagio wa ugonjwa, ufagio wa pressure, ufagio wa family issues, ufagio wa hofu. Usikae kuutazama ufagio. Jiulize, kimbilio ni wapi? Kwa sababu solution yako inaweza kuwa karibu kuliko unavyofikiri.
Panya hupona si kwa sababu ni mkubwa, hupona kwa sababu anajua kukimbilia mahali sahihi. Na wewe hutashinda kwa sababu huna matatizo. Utashinda kwa sababu umejua kukimbilia mahali sahihi, na mahali hapo ni kwa Mungu. Usiangalie ukubwa wa tatizo, angalia kimbilio, angalia solution, angalia njia ya kutoka, kwa sababu kila ufagio una mwisho wake, lakini kimbilio la Mungu halina mwisho. Usiangalie ukubwa wa tatizo, usiangalie nani anakukandamiza, usiangalie presha ilivyo kubwa. Jiulize, kimbilio ni wapi? Solution ni ipi? Nami nakuombea Mwenyezi Mungu akutane na haja ya moyo wako, akuvushe kutoka kwenye tatizo linalokuandama, akufanikishe kwenye kila jambo ufanyalo, akufungulie milango ya fursa, ukabarikiwe sasa, akujalie afya njema, akuweke mbali na kazi na mitego ya yule mwovu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba haya kwa imani. Amen. Ndugu mpenzi msikilizaji, ikiwa umevutiwa na tafakuri hii na ungependa kuchangia maoni,
tafadhali tuandikie kwenye comment section. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya Godwill Media ili upate notification kila tunapoweka video mpya. Lakini pia usisahau kulike video hii na kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Asanteni.